Lift up your Bible, lift up your Bible. Say, from today, I declare my life shall never, ever be the same again.
From today, I declare my life shall never, ever be the same again.
Today, I'm ready to be taught the word of God.
Today, I'm great to be taught the word of God.
My mind is alert.
My mind is alert.
My heart is receptive.
My heart is receptive.
I am ready for change.
I am ready for change.
In Jesus' name,
In Jesus' name, amen.
amen and amen. Appreciate the Lord in Jesus' name. Kwa makofi mazuri.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. The Bible says, for if when we were God's enemies, we were reconciled to him through the death of his son, how much more, having been reconciled, shall we be saved through his life. May God be glorified in Jesus' name. Jesus was born kuturejesha. Tulikuwa tumebebwa na tambiko, tulikuwa tumebebwa na vimila, tulikuwa tumebebwa na vitu, tamaduni za kwetu na dhambi za shetani, lakini Kristo akazaliwa ndiye atureconcile back to God. Number two thing is that Jesus was born to reconcile us to men. To reconcile us to men. Number one thing ni ya kwamba wakati ambapo unakosana na Mungu, unakosana mpaka na watu. Have you ever known ukiokoka mpaka watu wenye hawa, yani hata hamunanga kitu, wanakupenda tu? Because God made Christ to be born so that he can reconcile us to men. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni hata ukitupwa huko, when you come to church, we receive you because he has made you to be reconciled back to men. The book of Corinthians, turn with me in the book of 2 Corinthians chapter number 5. 2 Corinthians chapter 5, verse 16 up to 20. Jesus was born to reconcile us, number one, to God, number two, to men. So from now on, we regard no one from a worldly point of view. Though we were once regarded Christ in this way, we do so no longer. 17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Sasa kama ulinijua mimi ni mwizi, wakati nalimpokea Kristo ni kwa sababu alizaliwa kwa ajili yangu. I am a new creation. That is what the word of the Lord says. All this is from God, who reconciled us to himself. Number one, God reconciled us to himself, and then through Christ And gave us the ministry of reconciliation. This ministry of reconciliation, number one, is reconciling with men. And number two is reconciling these men unto God. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. Verse 20. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. Now, we come to be reconciled with men. We are in one position with men. They have come closer to us. And then we tell them, it is not a matter of us. It is a matter of also reconciling you back to God. So Christ was born to reconcile us to God and to reconcile us to men. Number three, to reconcile us to peace. Jesus was born to reconcile us to peace. Yesu alizaliwa kuturejesha kwa amani. Mtu kama hana Yesu amechanganyikiwa. Wanamwambia weka haka katakuokolea, fanya hivi itakuficha, fanya hivi ndio itakuunda mwili, jikatakate hapa ndio utakuwa sawa. Things zinakusumbua. Wakiona uko na kuku wanakuambia hapana, unahitaji kulindwa, kwa hivyo kuja tukuwekee dawa. Unaenda hauna amani, ukilala tu unaota tu vitu vinafanyika. So Christ was born to reconcile us to peace. Hata ukilala unalala kama mtoto mdogo. Amen. Kuna watu wana mateso, wanaambiwa usipofunga hii kitu shauri yako, usipoweka hapa kitu utakufa. Hata kuna watu saizi wameambiwa, oh, nataka kukuambia hata ukisafiri we utakufa, usiende na gari, afadhali tu utembee miguu. So there are people can leave Kakamega to Webuye kwa miguu because akipanda gari ni wasiwasi. So when Christ was born, he was born to reconcile us to peace. Praise the name of the Lord. Ephesians chapter number 2 verse 14 up to 17. The word of the Lord says, for he himself is our peace. Jesus is our peace. He has become our peace. For he himself is our peace, who has made the two one and has destroyed the barrier, the dividing wall of hostility. Continue. By abolishing in his flesh the law with its commandments and regulations. His purpose was to create in himself one new man out of the two, thus making peace, amani. Kama hauna amani, Yesu Kristo alizaliwa ndio upate amani. Haunanga amani, hata ndoto zenye unaota zinakutishia tu. Hauna amani. Yesu Kristo alizaliwa ndiye akurejeshe kwa amani. Ukikaa katika ardhi, uwe unakaa kama bustani ya Edeni. You experience the peace of mind. Hata kama kuna shida zinazunguka, madeni zinakudai huko na huko, unafaa kuwa na amani ya Kristo. That is what Christ was born to do, to reconcile us back to peace. Verse 16. And in this one body to reconcile both of them to God through the cross, by which he put to death their hostility. Verse 17. He came and preached peace. Alikuja akahubiri nini? Amani. Amani. So he was born to reconcile us back to peace. Alizaliwa ndiye akuletee amani. Kuna vitu zinakusumbua hazifai kukusumbua. Amen. Nilisikia wengine mpaka wanasumbuliwa na shape. Hawana amani.
Mpaka wafunge mkia hapa, ngozi ya umbwa wanaekewa kwa kiuno ndio ati ilete shape. Hiyo haiwezi leta amani. He came and preached peace to you who were far away and peace to those who were near. Jesus came to reconcile us back to peace. Hallelujah. Tukiwa na Yesu hatufai kusumbuka. Kama Yesu alizaliwa, you need to experience peace. Hata ukilala usiku, hauhitaji ndoto za kukutisha na kukutorosha. Unafaa kulala vizuri kama mtoto mdogo. Kama hauna amani, may Christ be born in your life in Jesus' name, that you start to experience that peace. Hallelujah. And to be reconciled to peace in Jesus' name. Jesus was born to reconcile us to access God. Amen. To reconcile us to access God. Kuna watu wanaomba, wanafanya vituko na tambiko, lakini hawezi kutana na Mungu. But Jesus was born to reconcile us back to access God. Ebu hapo tu, Ephesians chapter number 2. Ebu tusome verse number 18. 18. Anatupatianga access, anaturejesha, tunapata access ya Mungu. The same Jesus gave us an access of accessing God. Listen, through him we both have access to the Father by one Spirit, through Christ. Christ was born to give us access. So Jesus Christ is a password for us to access the Father. And that is why he was born. Number one, to redeem us. Number two, to reconcile us. Number three, to restore us. To restore man. Jesus was born to restore. Kuturejesha. That is why unakuta ya kwamba watu ambao wame-acknowledge Yesu, mpaka mawazo yao imerejeshwa, mpaka tabia zao zimerejeshwa. But Jesus was born to restore man. Amen. Number one, to restore man to his authority. Jesus was born to restore man to his authority. Luke chapter number 10, verse 9. Luke chapter 10, verse 9. To restore man to his authority. I have given you authority. It is Jesus that was born to restore authority to us. To restore man to his authority. Watu ambao hawaamini Yesu alizaliwa hawana mamlaka. They don't have. It is Jesus who came to give us authority. I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Nothing will harm you. So Jesus was born to restore authority, to restore man, number one, to his authority. Number two, to his glory. John chapter number 17. John chapter number 17. Jesus came to restore glory. I want to tell us there are people who do not have glory, but Jesus came to restore glory. Have you ever known ukiokoka unakuwa na utukufu ingine tofauti? Amen. Utukufu. Kila mtu anataka kuitanishwa na wewe. Kila mtu anataka kukusalimia. Kila mtu anataka uwe wao. Ni kwa sababu gani? Jesus was born to restore us back to glory, that all of them may be one. Father, hii ni ombi Yesu aliomba. Just as you are in me and I am in you, may they also be in us. God is full of glory. Jesus was full of glory and he came to restore us to that glory. Sikia vile anasema, may they also be in us so that the world may believe that you have sent me. Verse 22.
Jesus says, I have given them the glory that you gave me, that they may be one as we are one. Jesus came to restore glory to us. Utukufu. Kuna watu wananga utukufu, lakini Yesu alizaliwa ndiye akurejeshe utukufu. Ndiye akurejeshe utukufu. May God help us in Jesus' name. Jesus came to restore position on us. Jesus came to restore position. Nafasi yako ilishachukuliwa, lakini Yesu alizaliwa ndiye akurudishe mahali unafaa. Unafaa kuishi Eden. Hii mambo ya kukaa chini ya jua kali, hiyo ni yako na watu wa kwenyu. Yesu anataka ukae Eden, ndio maana alizaliwa akurudishe mahali ulifaa. God created man, Adam and Eve, na akawaeka Eden. Hata leo Mungu hajawahi badilika, anataka ukae Eden. Ni wewe ulichagua kukaa jua kali. Habari yako, ask your neighbor, neighbor, wewe uliamua kukaa wapi? Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Now, Jesus came to restore us back to our position. Our position. Kazi yenye unafanya haufai kulalamika. You are just supposed to flow in the grace of God. You are supposed to enjoy serving people. You are supposed to enjoy praising God through that work. Sasa hiyo ingine ulinunua tu Babylon. Ulikuta watu wanaimba jua kali, mambo ni ngumu sana. Hii jua kali, hii jua kali. Hiyo ni ya. Don't buy things kwa wenyewe. Jesus came to restore us to our position. Let us read the word of God. Hallelujah. Romans chapter number 8. Romans chapter number 8. Verse number 15. Jesus came to restore us to position. And that is why we saw in the book of Galatians, neno la Bwana lilisema, tulikuwa tumefanywa watumwa, lakini Yesu alikuja atufanye wana. Wana is our position. Sons is the place of our position. The Bible says, for you did not receive a spirit that makes you slave again to fear, but you received the spirit of sonship, and by him we cry, Abba, Father. That is our position, sonship. Sasa kama wewe ni mtumwa, kama wewe ni mfungwa, kama wewe ni slave, Jesus was born to restore us to our position. Praise the name of the Lord. Number 4. Number 1, we say to redeem us. Number 2, to reconcile us. Number 3, to restore us. And number 4, to render powerless all works of the devil. 1 John chapter number 3, verse 7 up to 8. Jesus was born to render powerless the devil and all his works. Bwana asifiwe. Amen. Kama unaweza fungua Biblia yako, soma hii. Inasema, dear children, do not let anyone lead you astray. Watu wengi sana wamepotoshwa, watu wengi sana wameelekezwa kubaya, but Mungu anasema ya kwamba, dear children, do not let anyone lead you astray. He who does what is right is righteous, just as he is righteous. Usipelekwe kombo kombo. Yeye anayefanya mambo ambayo ni manyofu, yeye ni mwenye haki. But maandiko inasema ya kwamba kipengele hicho kingine, the reason the Son of God appeared through birth. The Son of God appeared through being born.
Was to destroy the devil's work. Kwa kusudi hili, kusudi gani? Mwana wa Mungu alifunuliwa, alizaliwa kwa kusudi hili. Kufanya nini? Ili azivunje kazi za Ibilisi. To render powerless all powers of darkness. Bwana asifiwe. Number 5. Number 1, we say to redeem us. Number 2, to reconcile us. Number 3. Number 4. Number 5, to redirect us to eternity. To redirect us to eternity. So, you know, in life unaweza kuwa unaenda hivyo. We unafikiria umeenda, kumbe unarudi penye umetoka. Bwana asifiwe. Kuna watu wanazunguka na maisha. Jesus came to redirect us to eternity. Naweza kuwa wewe unafuata tu, unafikiria unaenda mbinguni na unaenda jehanamu. So Jesus was born to redirect us to eternity. Let us see that in the book of 1 John chapter number 5. Hallelujah. Verse number 11 up to 12. And this is the testimony. God has given us eternal life. How has he given us eternal life? How has he directed us, redirected us from death to eternal life? And this is life is in his Son. Verse 12. He who has the Son has life. He who does not have the Son of God does not have life. Turn to your neighbor. Muulize neighbor, which direction are you taking? Amen. Jesus came to redirect us to eternity. He was born to redirect us to eternity. Jina la Bwana litukuzwe. Yeye asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima. Haijalishi anaenda kanisa gani.
Yesu twakupenda,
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 Yesu twakupenda,
twakupenda.
Wastahili, wastahili, wastahili Baba, wastahili, wastahili,
Ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Lelelele,
Shukuruni Bwana
kwa kuwa
ni mwema,
kwa maana
fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana
Shukuruni Bwana
kwa kuwa yu mwema,
yu mwema,
kwa maana
fadhili zake za milele.
weka mikono Mshukuruni Bwana, weka mikono yako chini, kwa kuwa
yu
kwa maana fadhili zake ni za milele.
fadhili zake za milele.
Mshukuruni Bwana
Shukuruni Bwana
kwa kuwa Fadhili zake
Fadhili zake
ni za milele. Mshukuruni Bwana
Shukuruni Bwana
kwa kuwa
yu mwema,
kwa maana
fadhili zake ni za milele.
Wapi pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Pigia Yesu vigelegele. Wapi shangwe na vigelegele kwa Ni wara nono kwenye wanalamo, ni wara nono. Ni wara nono kwenye wanalamo, ni wara nono. Ni wara nono. Wapi wajaluo? Ni wara nono. Twende kila mtu. Twende kila mtu. Hey, ni wara nono kwenye wanalamo, ni wara nono. Ni wara nono kwenye wanalamo, ni wara nono. Ni wara nono. Ni wara nono. Ale ni wara nono. Ni wara nono kwenye wanalamo, ni wara nono. Ni wara nono kwenye wanalamo, ni wara nono. Ni wara nono. Oh, ni wara nono. Ale ni wara nono. Wapi vigelegele kwa Yesu? Hallelujah.
Yeah, make a joyful noise unto the Lord.
Thank you, Lord.
We give you praise, O Lord. Hallelujah. Geukia watu watano, wapatie high five, waambie Yesu ni Bwana. Hallelujah.
Hapo and you are not born again. I want to give you this opportunity to receive Jesus Christ to be your personal savior. Repeat after me, say, Lord Jesus, I come to you. I am a sinner, fallen short of your glory. Today, I receive you to be my savior. Cleanse me, wash me, help me to be fruitful in Jesus' name. Amen and amen. Kama umerudia hilo ombi, you are born again. Christ starts right away to intervene, to do mighty things in your life. Believe him, walk in righteousness, and you will be fruitful in Jesus' mighty name. Kama unatoka maeneo ya mbali, tunazidi kukukaribisha katika Pendo TV siku ya Alhamisi saa 1:30 mpaka saa 2. Keep on following us and your life shall never be the same again. Kama unatoka maeneo ya Kakamega, haswa mjini, tuko situated area ya Lutonyi, off Kakamega Mumias Road, na Mungu atakubariki. Karibu sana Sanctuary of the King of Kings. Amen and amen.